Mmeniudhi. Sio la kufumbia macho na kuchekea hili. Siwezi kuwachekea. Aibu. Mmetutia doa. Si ndio? Mmetutia doa. Halmashauri ya Ushetu kuwa na hati chafu nchini ni aibu na kututia doa kwa sababu ya uzembe wenu. Huu ni uzembe na kutojituma. Ninyi watumishi mna wajibu wa kushauri halmashauri. Kama halmashauri mmewashauri madiwani wamekataa, mna wajibu wa kutoa taarifa kama madiwani tulimshauri hivyo wakakataa, kama tusifanye hivi. Lakini ninyi ndio mnaotunza nyaraka zote. Ninyi ndio mnasimamia manunuzi, ni ninyi. Ninyi ndio mnasimamia makusanyo na mapato ya halmashauri, ni ninyi. Ninyi ndio mnasimamia matumizi, ni ninyi. Matumizi ya hovyo mmefanya hapa Ushetu. Mmefanya matumizi ya hovyo ya fedha za umma. Matokeo yake ni haya, mtutie aibu. Halikubaliki hili. Halikubaliki. Nami nawaambia wale wote waliohusika na hili nitawachukulia hatua bila kuonea huruma. Halikubaliki. Kama wewe ndio umetusababishia tupate hati chafu kwa uzembe wako na kwa kukosekana uzalendo, kukosekana uadilifu na kutojituma, sitakuonea huruma, takuchukulia hatua stahiki kulingana na sheria na taratibu za utumishi wa umma. Mwenyekiti, naliongea hili kwa uchungu kwa sababu ni fedha za Watanzania zimepotea, ni fedha za umma zimepotea, ni usimamizi mbovu wa miradi ya maendeleo, ni mianya ya kuiba. Mmeiba. Yule ambaye atathibitika ameiba, tutamchukulia hatua. Sio ninyi nyote, ni baadhi yenu. Sio ninyi nyote, ni baadhi. Aibu, aibu kubwa sana hii. Haiwezekani. Mungu ametupa ardhi nzuri Ushetu, halmashauri nzuri Ushetu. Ninyi mmepewa mamlaka ya kusimamia, mmepewa dhamana. Wakati unaandika barua kuomba kazi, pale mwisho unaandika wako mtiifu fulani fulani, nitashukuru kama ombi langu likifanikiwa. Watu kuandika barua hivyo. Umejibiwa, umefanikiwa, umepata kazi, sasa unakuja kutuibia na kufanya uzembe. Leo tunapata hati chafu. Ndio maana nasema Ushetu hamjanikaribisha vizuri, mmenikaribisha kwa aibu. Kwa aibu. Kupata hati chafu ni aibu. Tuvae uzalendo, tubadilike. Tubadilike ndugu zangu. Tumepewa dhamana hii, sasa tubadilike. Hii hati chafu Ushetu iwe ya mwisho. Iwe ya mwisho, isitokee tena. Iwe ya mwisho. Na hata hati ya mashaka isitokee Ushetu. Iwe ya mwisho. Tuna halmashauri ngapi mkoa wa Shinyanga? Sita. Why Ushetu? Halmashauri zote tano zimefanya vizuri, kasoro Ushetu. Why Ushetu? Wakati tuna watumishi ambao wamepewa dhamana na serikali. Aibu. Tutafanya uchunguzi. Atakayethibitika ametufanyia makosa Watanzania, maana hati chafu ni umewafanyia makosa Watanzania na kutomheshimu Mheshimiwa Rais ambaye halali usiku kucha anatafuta fedha na kufikiria niwafanyie nini Watanzania, halafu sisi tunamwangusha kwa uzembe. Halikubaliki. Tutachunguza, watakaothibitika tutachukuliwa hatua. Najua sio wote, ni wachache watachukuliwa hatua. Tubadilike, tubadilike, tubadilike kwenye makusanyo, tubadilike kwenye matumizi, tubadilike kwenye manunuzi. Inflation, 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 inflation kwenye manunuzi, ili na wao upate chochote. Ni hivi vitu vidogo tu hivi hivi, sio vidogo, ni vikubwa. Unafanya inflation kwenye matumizi, wakati mwingine unaficha vocha, wakati mwingine unafanya hivi, wakati mwingine watu wanaharibu posti kwa maksudi. Halmashauri mmeharibu posti zaidi ya 100 za makusanyo, zaidi ya 100 kwa maksudi na kuchezea mfumo. Halikubaliki. Tumepewa dhamana, lisijirudie tena. Hii iwe mara ya mwisho. Na ninaposema halmashauri ni watendaji na madiwani, ndio inaitwa halmashauri.
Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake awajibike.